Ladies and gentlemen, hivyo ulikuwa unajua kama ile fridge utakuwa umefanya first class mistakes usipoangalia comedy original. Tunaanza na habari ya kwanza. Kwa hiyo mheshimiwa, baada ya kumteua Mheshimiwa Waziri Mkubwa, sasa ni muda wa Waziri Mkubwa kuja kula kiapo mbele ya Mheshimiwa Rais. Ndio kinachofuata sasa hivi. Katika sheria za Tanzania, Muislamu hushika msaafu na Mkristo anashika Bible. Huyu kashika Bible, yeye ni Mkristo. Karibu mheshimiwa.
Mimi Mijengo picha ya Kihindi ninaapa kuitumikia Jamhuri ya Muungano, nikiwa nasisitiza ya kwamba mimi ni mtoto wa mkulima ambaye mpaka sasa akaunti yangu ina milioni 2.5, licha ya hofu nilizokuwa nazo baada ya kuwa jina halijatoka na leo jina likatoka. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kutoka hili jina. Matamanio na hofu ya kuvikosa ving'ola ilikuwa imetanda familia yetu nzima. Nikushukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuona bado nafaa kuendelea kuwepo kwenye nafasi hii. Lakini sasa ni uhakika kwamba msafara wangu utakuwa pale pale. Mimi sio bingwa wa kusafiri, ni mchapakazi mzuri ambaye toka enzi za rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano nilikuwa madarakani, lakini sikuwahi kupata ngazi kubwa kama niliyoonjeshwa mwaka katika kipindi kilichopita na hiki kipya nitakachokianza toka upya wake. Yaani mimi ndiyo nakibandua kwenye karatasi lake. Ni matumaini yangu wapo wanaojisikia roho ya kinyongo kwa kutajwa tena jina langu, kwa sababu wengi walizani ile miaka miwili ya awamu iliyopita nilivyoonjeshwa sitarudi tena mahali hapa. Lakini sasa niwaambie hilo limewashuka. Mwisho wa yote ni kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunikabidhi nafasi hii, na Mwenyezi Mungu anisaidieni.
Unaweza ukacheza kidogo watu wajue kwamba Mheshimiwa Fly. Mpokea Biblia. Kwanza nipe mkono.
Kucheza sasa.
Alafu utakuja utasaini kidogo, lakini unaweza kuonesha kidogo fly yako kidogo nini cha watu wazima, sisi wazee.
Okay. Ndio. Mheshimiwa, hilo halina shida.
Sawa sana. Basi Mheshimiwa upite usaini. Asante sana.
Ndio.
Asante sana.
Unaweza ukasaini kidogo hapa. I see. Sasa.
Kuhusu
Na jina la kwako la mwisho?
ni julikana picha ya Kihindi.
Watoto wangapi? Watoto wangapi?
Watoto. Familia yangu.
Yeah, familia yako.
Okay. Wale wale. Yeah.
Wake?
Sasa sijaongeza, ni mama tu.
Okay.
Ndio. Yeah, yule yule. Yeah, sitabadilisha. Nilikuwa nauliza kuhusu mabodyguard wale wale.
Wale wale. Wale wale,
Misafara kama nilikuwa natamani nitembelee X5 kama zile zako.
Hapana. Hapana, hapana. Asante sana.
Ndio. Asante.
Asante. Haya. Kazi njema.
Asante. Naona bado upo Ikulu.
Tupo.
Ikulu hapa hapa.
Tupo.
Ndio. Wewe hutaki vyeo vingine vyovyote?
Katibu yeye anaendelea kuwa katibu.
Ni katibu wa.
Okay, asante.
Mchapakazi sana huyo.
Yeah.
Huyu bwana ni mchapakazi sana.
Ndio wale wanasema hivi nitoke hivi, yani hana promo lakini yupo tu.
Mchapakazi sana huyo.
Asante sana.
Huyu bwana rafiki yangu sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Umesha hapa?
Napiga picha na waandishi.
Okay. Na waheshimiwa wabunge?
Kidogo. Kidogo mheshimiwa, tukipiga picha pamoja.
Okay. Jeshini unajua kumekuharibu sana ndugu yangu. Jeshini ile kipindi ile.
Mazoezi ya hasira ndio ameniharibu yale.
Tulikuwa na bwana Edward na nani huyu?
Sana kipindi kile ndio. Na Yusufu katibu ya
Nani Edward na Yusufu katibu, alafu na nani alikuwa mtundu sana pale, nani? Kinana, bwana Kinana.
kina ndio. Mabodyguard. Bodyguard.
Asante, asante, asante.
Halo?
Welcome. Oh, Yusuf Manji.
Habari zako mzee?
Salama, how are you?
Salama.
Welcome to my office.
Asante sana, shukuru.
Kaa chini.
Asante.
Good afternoon.
Good afternoon, bwana mkubwa.
You come to my office to do what?
Kwa shida.
Una shida? Okay, unaweza ukaniambia ni nini tatizo?
Excuse me, I'm honorable visitor, so I came here to visit him.
Eh?
Excuse me, sir, I'm honorable visitor, so I came here to visit him. So can I go and visit?
Eh?
I came here to I'm an honorable visitor, so I came here to visit him.
Ngoja kwanza mdogo wangu. Kiingereza kinakusaidia nini? Sio ongea tu Kiswahili nitakuelewa. Hebu niambie sasa kwa Kiswahili.
Samahani, mimi nilikuja kumtembelea mheshimiwa mmoja ameniambia nimtembelee hapa sasa hivi, amesema nije nimuone.
Kumbe unajua Kiswahili. Ah, ukasemaje?
Kasema tu nikifika hapa mapokezi nitapata maagizo, si nikamwone chumba.
Ile kuna namba ngapi? Ah. 108. Kwa hiyo ni nani wako?
Ah, mimi
Basi mimi mtu mzima nishaelewa.
anatokea karibu na nyumbani.
Panda juu.
Namba, room number.
108.
Asante.
Haya, tuisheni.
Ah.
Mheshimiwa. Kuna student anapanda juu. Haya. Kwa hiyo tumletee nini labda? Haya. Koko. Huyu si mwanafunzi kabisa huyu.
Mwanafunzi kabisa.
Ndio mimi nasemaga mtoto wa kike ni issue.
Ishu kabisa. Tatizo pesa.
Sasa babake pesa imefanya nini?
Sio, sasa kama mheshimiwa huyo pesa hapo kamlaghai na pesa ndo pesa yake anatumia pale.
Mbona mama zetu wakuwa hivi? Sasa ndio mheshimiwa ndio nini sasa? Ndio nini mheshimiwa?
Unategemea ingekuwa sio pesa angemfuata? Ishu pesa mdogo sana.
Yule mtoto mdogo, sikia. Sikia. Kwa kumwokoa huyu na wengine tupige simu polisi.
Ndio.
Yaani mimi nasikia uchungu na usufuria.
Sana sana. Ila mjukuu wake kabisa.
Halo. Sasa hizi mkuu. Samani kituoni hapo. Sasa jamani tunaomba kitu kimoja. Mimi ni Msamaria mwema, sitaki nitaje jina langu. Ehe. Niko hii hoteli hapa hapa karibu na kituo. Kuna mheshimiwa kaingia ndani na mwanafunzi. Yeye alilala hapa toka jana. Alikuwa tu na mdada mwingine wa kawaida, lakini asubuhi hii kaja mwanafunzi. Yaani kama imezidi sana ni form 2. Kwa sasa ili kusaidia tena vizazi hivi visipotee na tusaidie nani elimu nini ile. Huu ndio ulinzi shirikishi sasa. Mimi naomba mje sasa hivi. Haya, asante sana. Mimi naomba jina langu mimi lisitajwe. Mimi najua bwana. Polisi kuingia rais kutoka kazi. Haya.
Binti. Binti, binti, binti. Oh, binti.
Na hii message kakuandikia?
Yeah. Hey, jambo binti.
Hii message kwanza kakuandikia nani? Nilikuwa naangalia.
Oh. Oh. Oh.
Mtu anagonga sijui.
Samahani, nafikiri kuna mtu amekosea namba. You okay?
I'm cool.
Oh, my daughter, love you.
Love you too.
You want any drinks?
Maybe so. Maybe soda.
Hey, nani tena?
Wadili.
Okay.
Samahani Mister, sisi ni askari pale kati, tumekuja kusikia kuna tukio hapa kati.
Mjambo, mjambo.
Kwa hiyo wewe na bibi hapa mtaondoka tupata maelezo yetu pale kati.
Nyinyi ni
Tumekuja kujitupia, si askari hapa kati, tumekuja kusikia pale kati.
askari kutoka,
Kituo cha pale kati.
mnanijua mimi?
Sitaki kujua wewe, ila maelezo yote tutapata hapo kituoni kati.
Utayapata pale kati. Sawa. Tunaenda na huyu, tunaondoka na huyu.
Ah, mimi naenda shule.
Mimi siwezi kukamatwa na askari.
Nafikiri nasikia mheshimiwa.
Pumbavu zenu.
Najua wewe unajua sheria vizuri. Sasa mambo yote
Tuko hapa, tuna kamati ya waheshimiwa, kuna hii tume iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza mambo yenu ya electronics.
najua unaifahamu sheria. Unaijua sheria vizuri. Unaifahamu sheria. Twende pale kati.
Wewe una mamlaka gani ya kuja kunikamata mimi?
Twende pale kati. Twende bwana.
Pumbavu zenu. No, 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 no. Ah, don't do that. Don't do that. Don't do that. Please, please.
Chukua nguo zake, chukua nguo zake.
You, I have gun. I have gun. I have gun. I have gun.
Chukua nguo zako.
I have gun.
Nenda shule.
I can shoot you.
Don't do that.
Mimi naenda shule, mimi naenda shuleni.
No. Hapana.
Wewe na mwanafunzi.